Tuliamua kuja kutembelea miradi hii ya shirika la nyumba, lakini sasa tunaona majengo, kuna yale yako pale Morocco na haya hapa Kawe yamesimama. Kwa hiyo kamati yangu ikaona ni vema tuje tuone kulikoni, maana tunachojua ni kwamba shirika linavyozidi kusimama bado contractor yuko site. Ina maana mwisho wa siku serikali au pesa za umma nyingi zinaweza kupotea kwa vile lazima bado yule mkandarasi alipwe. Kwa hiyo mambo yote, nia yetu ni kuona kwamba hili shirika halitafikia mahali likashindwa kufanya kazi. Haya majengo umeona ni pesa nyingi tayari imetumika, mabilions. Sasa kama bilioni nyingi zimeshatumika na yamesimama, matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba kwanza, ukiangalia kuna vifaa vingi sana ambavyo viko site vinahitaji ulinzi. Kuna hilo ambayo contractor hajapewa notice, na akipewa ina maana ni gharama kubwa ambayo atataka alipwe. Kwa hiyo ndio maana kamati yangu imekuja kuangalia ili kujua kuna tatizo gani ambalo tutabidi tukalipeleke bungeni liongelewe tatizo hili. Hata hivyo tumewapa maelekezo na maagizo kwa vile wametuambia kwamba kweli wameunda kamati ambayo itaangalia mambo mbalimbali. Kwa hiyo tunategemea kamati mwisho wa mwezi huu wa Machi wakitoa ripoti, sisi kama kamati ya PAC tutajua kwamba wao kamati wameona nini ambacho kitafanya ama kasi ile ya kwanza ya kujenga nyumba hii iendelee au itakuwaje. Kwa mfano tumeona mradi ule wa pale Morocco. Kwa kweli ule ni mzuri. Kwanza unaongeza hadhi ya mji, pamoja na kwamba makao makuu yamehamia Dodoma, bado tunajua Dar es Salaam bado utakuwa mji wa kibiashara. Kwa hiyo tumetembelea haya majengo na tukaona kwamba hata vijana wetu walioko nje ya nchi wengi ndio ambao wamenunua pale, kwa maana wengi walikuwa wanaona kwamba hela yao wakituma kwa ndugu zao inaliwa. Kwa hiyo tunaona ile ni investment nzuri ambayo pia inaipa hadhi nchi yetu, hasa kama tunatangaza kwamba tunaenda katika nchi ya viwanda, basi hata mwekezaji akija akiona hali halisi anajua kweli hawa wanaendea kwenda kwenye uchumi wa kati.
Sisi kama kamati tunachukua haya, tunakwenda kuandika ripoti ya kwenda kuishauri bunge, kuishauri serikali ili iweze kukamilisha jambo hili na huu mradi uweze kuisha kwa haraka iwezekanavyo. Hii ndo ushauri wangu mimi kama makamu mwenyekiti. Mradi ni mzuri, majengo ni mazuri.
Ni utashi wetu kuhakikisha kwamba Morocco Square inakamilika katika muda. Sisi kama shirika la nyumba pia tunaamini kabisa kwamba tuna uhitaji mkubwa wa kumalizia yale majengo ili tuweze kuanza kupata income pale ambayo tunatakiwa kuipata.
Ule mradi tuliotoka kule ni mzuri sana. Sasa tungeshauri tu National Housing wafanye kila liwezekanalo. Vijana wa mjini wanasema piga ua ili ule mradi kule uweze kufanya nini? Ule wa Morocco uweze kukamilika. Kama wanaweza au kama taratibu zitafanya nini? Zitawaruhusu.